Ujumbe gani unaweza kumtumia wewe kama mama liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, Bahati Musanga Erasto? Ujumbe gani kama mama unaweza kumtumia ujumbe?
Bwana, mimi kama mama kunamtumia ujumbe kama Mungu amubariki, ampe maisha marefu wa kutuletea amani hapa ndani ya nchi yetu ya Goma. Lakini kwa ya pili atukumbuke kwa msaada wa chakula, maana njala na tuna watoto. Atukumbuke vraiment.
Mali ipatikane.
Mali ipatikane. Ndio.
Asante sana mama.
Ndio.
Ubariki. Niliongea na mama mmoja akaniambia ujumbe kwa liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini na viongozi wa serikali wajikaze, pesa zipatikane, mali nasema mali ya mabanke na nini. Wewe ujumbe wako kwa viongozi na liwali wa jimbo ni ujumbe gani?
Bo mi yenye nitenesema pale batufungulie bo mabange aéroport ile ilikuwa vitu vya maana kwetu na vilikuwa natusaidia sana. Kwenye walishafungia aéroport na mabange vitu vishakuwa sasa vyenyewe vinakuwa bloqué. Zio.
Asante sana Motari.
Asante sana.
Sasa tumalizie kutokana na mambo ya essence. Essence hapa iko namna gani?
Essence njo inapanda hizo masiku, inapanda ishafika mu 5500.
Imepanda eh? Na mbele ilikuwa
Mbele ilikuwa mu 4000, 4
hiyo ni litre, ni litre demi ile chupa.
1 litre et demi. 1 litre wanatia mu 3000.
Maana yake ni kusema litre moja ni ngapi?
1 litre moja. Litre moja isha kwa mu 3500.
Na mbele ilikuwa maana yake ni 500 mbale ime.
Mbele ilikuwa mu 3000. Ndio ma 500 ndio ziko naongezeka tu.
Okay. Asante sana. Karibuni tena watazamaji wa Africana TV. Niwakumbushe kwamba mnaweza kutufuata kupitia kwa mtandao wetu www.africanapost.com. Mimi jina langu Jean Baptiste, ukipenda niite Yohana Mbatizaji. Tuko hapa nchini DRC, hapa mjini Goma. Nilikuwa sasa ni waoneshe kwamba habari za hapa na pale. Hapa ni kwa kilomita 1 kutoka kwa mpaka mkuu, inajulikana kwa jina la Grande Barriere au la Corniche. Leo tutazungumzia kwa vitu vitatu: mambo ya biashara, mambo ya utembezaji au transport hapa mjini Goma, na mambo ya usalama hapa mjini Goma. Nilikuwa nataka kuwajulisha kwamba usalama ni sawa hapa kutembea mpaka mkuu. Watu wanaanza kuvuka saa 12 za asubuhi mpaka saa 6 za usiku. Tuko pamoja. Mimi jina langu Jean Baptiste. Tuendelee sasa kutembea hapa mjini Goma, ni kuonyeshe maisha ya siku hizi iko namna gani. Wewe kama unapenda kufanya biashara hapa mjini Goma, nifuate kuanzia kwa kipindi mpaka mwisho. Hanyuma bamwe rero mujya mumbaza muri mu bice bitandukanye mutesi Goma umuntu ashobora kuba yakora iki? Iyi karitsiye turimo ni karitsiye y'ubucuruzi. Karitsiye y'ubucuruzi ni karitsiye uza ukareba ese abandi baracuruza iki, barangura he, barangura bate, babigenza gute? Cyane cyane ibintu by'imyenda, murabona yuko imyenda iyo twita magaze hano ni byinshi cyane, ni byinshi. Hari abacuruza baranguza ndetse n'abacuruza uza ukagura umwenda umwe umwe. Gusa muri aka gace turimo ushaka gufata agaseta gatoya uba ushobora kuba wagerageza gufata agaseta nawe ukaza ugacuruza kimwe n'abandi. Ariko uruhande rwo hakurya n'uruhande rundi mperereyeho rwo hino ibumoso ni amaduka nyine nk'uko mubibona ariho ibintu byinshi. Bivuze ngo uramutse ushatse nko kurangura waza ukarangura, gusa uramutse uri bucuruze mu bundi buryo bigusaba gushaka inyemezabuguzi cyangwa se icyemeza yuko uri mu bucuruzi. Nk'aha ngaha mubona nerekeje, urabona yuko ari mu bucuruzi, harimo imyenda itandukanye ndetse n'inkweto, cyane cyane imyenda y'abagore. Murimo murabibona ko hano hari imyenda y'abagore, ku buryo uramutse ushaka kugura umwenda cyangwa se kuwucuruza uraza hanyine ukabegera ukarangura, yaba imyenda, yaba inkweto, yaba ibitenge. Murabibona ko byose hano birahari. Mu bijyanye na business hano mu mujyi wa Goma birumvikana ni ho umuntu ashakisha mu buzima bwa buri munsi ikintu yakora kugira ngo urye gusa hano urye neza ni uko uba wakoze. Uramutse utakoze ntabwo ushobora kurya. Kandi icyo nababwiraga ni uko hano muri uyu mujyi wa Goma abagore n'abakobwa baravunika, ariko ntabwo ari ukuvunika gusa, baranashakisha. Mu gihe abasore usanga bo biyambariye utuntu tw'udusonga rero turi aho ngaho, ariko abasore, abagore n'abakobwa barakora kandi baravunika pe.
Mu buryo bwose bushoboka, ariko bituma nibo batunze ingo zabo, nibo abenshi hari n'igihe basanga nta n'abagabo bafite, ariko bafite abana me bakabasha kubaho mu buzima bwa buri munsi. Uyu mumama rero ati indobo yari yuzuye indagara, ariko ubu aya masaha tugezemo zirashize, murimo murabibona. Bivuze ngo abagore barakora. Ikindi kintu kirimo hano, ndaza kubereka ukuntu abakobwa ba hano mu mujyi w'i Goma bagerageza kwambara, ntabwo ari ukugerageza, baba basa neza, bambaye neza, baje ku muhanda. Bivuze ngo ikintu kijyanye no kwishyiraho
Tangu kuzaliwa mpaka miaka 5.
Uriya ni Jyasa arimo musuhuza, ni mushuti wanjye, arimo aravuga ibijyanye no gukingira abana, birumvikana. Ariko icyo nababwiraga nari ngarutseho nuko hano mu mujyi wa Goma ugerageje n'isuku, abantu bambara neza ku buryo ubona ibintu byarahindutse. Abantu baza mu muhanda bakarabye, bambaye inkweto, buri wese yambaye akenda keza. Ntibivuze yuko ari uko yenda hano bacuruza imyenda yenda ku mafaranga twavuga ibiciro bikeya, ahubwo mentalité yarahindutse, kuza hano ku muhanda umuntu aza yambaye neza kandi asa neza. Jambo mama.
Jambo sana.
Mama, na jina ni nani?
Jina langu Giselle Bahati.
Wewe ni mkazi wa kata gani?
Natokea Majengo.
Majengo.
Ndio.
Mama, ni kusema una watoto ngapi?
Niko na watoto 6 na mimba yenye niko na njo ya 7.
Na uko na mimba.
Ndio.
Unatembeza sombe na mimba mama?
Ndio, sina bwana alikufaka.
Yo, pole sana mama.
Ndio.
Lakini tuseme kutokana na kazi ya kutembeza sombe, umeanza uko na miaka ngapi unafanya hii kazi?
Miaka 3. Na mimi nachuruzaka sombe.
Na sombe mnaitosha wapi?
Sombe tunaranguriaka kwa wanajitosha Rutshuru, bakutosha Masisi. Mbona hapa kwetu Rwanda zote tunabebaka tu. Hatuchagulaki.
Mbona mnauzisha ngapi?
Tunaranguraka Hii ni 500 francs.
Tuseme hii.
Kisha Hapana, haikupanda, ni vile tu.
Haikupanda.
Me kurangura tunarangura saba 2000. Manake zikaisha kwa mna profit ile 1000 francs.
Manake mama, hapa mjini Goma ukipata sombe unaikula na nini?
Nikipata sombe. Bo, nikipata sombe mimi naweza kama nilibarikiwa na ile kijumba mimi naikulisha.
Niko nasema sombe hapa mnazikula na nini?
Hizi sombe tunazikula na bugali hapa kwetu Goma.
Bugari. Manake chakula ya mkongomani hapa ni bugari.
Ni bugali na sombe kabisa. Ndio tunapendaka sana.
Mnatia ndani kinono.
Kinono na kikoba, ukitaka hata na likaya yako kama ulibarikiwa na au samaki unatia ndani au Thompson.
Hapo nakula mzuri.
Ndio pale unakula mzuri sana.
Mama, asanti sana kabisa. Nadhani leo usalama iko, mnatembeza bien?
Tuko bien sana, amani iko vraiment. Hatusikiake masasi, hatubamwizi, hatubasikiake tena, vraiment mnafurahi sana.
Na munalala leo, mnasinzia bien?
Leo tunasinzia, unaweza achana kuku, tunachana makuku nje tunazikutana. Zamani ulikuwa hawezi acha kuku nje au basi au bido. Melo uko nalala unalamuka ingali pale vraiment.
Na mchana wanagonga wanaika.
Na mchana wanaibeba.
Lakini leo
Leo tunacha mlango wazi tunaenda tunakutana gisi tuliacha gisi tubiziko.
Niambie shukrani zako kwa M23 au M23 imefika hapa mjini Goma ikawakomboa.
Bwana, mie kama Giselle Bahati mimi nasema kwa kubwa wetu asante sana kwa ya kwanza kwa kutuletea amani. Ya pili tunahitaji kazi she mapato ndogo, tunahitaji msaada ya kuturenforcer she wenye she wajane. Juu tuone kama tutasonga mbele, juu kapitale zetu ni za kidogo.
Ndio.
Unazunguruka leo mu 4000 tena njo itoke ko ratio. Vraiment ngambo ya amani banatusaidia, mais ngambo ya chakula tuko njala vraiment.
Ujumbe gani unaweza kumtumia wewe kama mama liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, Bahati Musanga Erasto? Ujumbe gani kama mama unaweza kumtumia ujumbe?
Bwana, mimi kama mama kunamtumia ujumbe kama Mungu amubariki ampe maisha marefu wa kutuletea amani hapa ndani ya nchi yetu ya Goma. Lakini kwa ya pili atukumbuke kwa msaada wa chakula, maana njala na tuna watoto. Atukumbuke vraiment.
Mali ipatikane.
Mali ipatikane. Ndio.
Asante sana mama.
Ndio.
Ubarikiwe.
Amena.
Namshukuru sana huyu mama ameitika kuzungumza nasi. Ngoja niendelee kuzungumza na huyu msichana. Dada, tulikuwa tunaanza kipindi mama kakuja. Sasa unajua mama ni mtu mkubwa, tukampatia wakati tukaongea. Tuongee nawe kama msichana hapa mjini Goma, niambia unatembeza na wewe bitika na nini?
Na orange na matunda.
Sasa kapitali umeitosha wapi?
Kapitale ko babangu alinipatia tu 10,000 francs njo nikaanzana nayo.
Na leo mbona hauko nabyo?
Leo biko siamaliza nimekia.
Umemaliza? Ulikuwa unaniona ukakuya kunisalimia.
Ndio.
Ah, vizuri sana. Hii mambo sasa ya kusoma, hausomi?
Sisome hii ane. Makuta ishakosekana.
Ulikuwa unasoma mwane gani?
Nilikuwa soma mu 2020
Ukafika mu somo la ngapi?
huitième.
WTM ulifika. Manake leo hauko na furaha kwa sababu masomo uliachilia.
Niliacha juu hakuna makuta, wazee waliniambia hakuna makuta.
Lakini ukipata makuta utarudia masomo.
Ndio, nawezi rudia.
Tulikuwa tunazunguka hapa mjini Goma tukakuta wasichana wengi wameacha masomo, wameingia ndani ya biashara.
Ndio.
Ni shida ya makuta.
Shida ni makuta tu kutokusoma. Makuta ya masomo.
Wewe mahitaji yako kwa serikali, mahitaji yako kwa gouverneur, kama msichana uliacha masomo ni mahitaji gani? Message.
Ku guvernere wetu wa leo namshukuru sana. Anawezi tu tunani kutuinterese tu tunasoma. Anatulipia hata masomo hata mwaka mzima tunawezi mshukuru.
Na changamoto gani mmekutana nazo katika hii biashara, hii uchuruzi yenu?
Kukojua, vumbi, mamoto, gari, unawezi vuka na kugonga vya vile.
Dada, niko na swali ya curiosité moya hapa. Hapa nilikuwa nataka nikuulize kama muna ba vijana banabatongoza basheri banakuwaga?
Hakuna. Barafiki tu. Akia kwa kukutuoa.
Lakini rafiki siku moja unaweza kwenda kumtembelea, sinawezekana?
Ndio.
Ukimtembelea sasa anaweza kukuuliza mulale naye. Hiyo unasikiaje wakati kijana anasema hiyo?
Aupe muitikia.
Niko nasema kuko magonjwa, kuko kumimba, kuko nini binakuwaga. Sasa protection mko nayo hapa mjini Goma ni kama wasichana ni protection gani?
Protection ni madawa tu, farmasi natusaidiaka sana kwa madawa.
Unasikiaga ugonjwa inaitwa ukimwi au sida?
Ndio nasikiaka.
Hauiogopi?
Tunaiogopa sana. Kusie wanafunzi.
Unasikiaga kama mtu anaipata namna gani, kwa njia gani?
Aseme kukutanana na mwanaume mwenye anagonjwa na anakuambukizia na wewe ndio unakuwa nayo.
Aha. Mnajilinda eh?
Kujilinda. Kujilinda ni kwenda ku hospitali unatola madawa, unakunya, njo wanakupatiaka na kuandikia na chakula na kuandikia na vitu vile utakuwa kula, njo vile.
Kuko miaka ngapi unafanya hii kazi ya biashara hapa?
Niko na miaka 3.
Aha, nataka uwaite wadada na wamama wakuje wapi kununua nini mnauzisha hapa?
Shi tunaujisha marobe, viato, chemise, mabikwembe. Vraiment tunawasi sana wakuye tuzia. Tuna lazima franga.
Na bei wananiambia bei yenu bei iko bei chini kabisa.
Bei yetu ni bei chini kabisa.
Kwa nini mmechagua kuuzisha manguo ya nguo za wamama na wasichana?
Bon, njo biashara yenye tulishazoea.
Na wanakuja?
Hatupate wateja
Siku hizi ni wachache.
ndio ni ba kidogo sana kabisa.
Aha. Nataka sasa hapa kama ni Birere uwaambie kufika hapa, wewe kama utawauzisha mzuri, uwaambie wapitie wapi mpaka hapa. Wasichana huko wenye wanasikia wako Burundi, wako Tanzania, wako Uganda, wako Rwanda, Kigali, wako fasi mbalimbali. We waambie mzuri tu kufika hapa.
Niwapatie adresse.
Wapatie adresse kamili kabisa.
Adresse yetu ni hapa, unafika Kujoli, unapanda kidogo, unafika hapa Kutakenga tu kwa fasi ya fasi na Takenga. Ukifika pale utatupata.
Kwa nini mmewapunguzia wamama na wasichana, mmepunguza kusudi wauze nguo?
Tunapunguza kwa juu makuta aziko.
Franga vraiment ziko, tunakosa franga, vitu tunapunguza, mais franga hakuna.
Manake tuseme mfano hii nguo moya ya bien hii ni ngapi?
Pale ni 15 tu.
Dola
Dola 5, 15.
15. Mbona ni za kidogo?
Ni franga kidogo, hakuna franga. Hey.
Manake kuna wasichana wengine tumeona siku hizi wameanza kujitilize kukamata mtandao, wakatia biashara yao, watu wakaanza kuwafata kupitia mtandao. Wewe hiyo unafikia wapi hiyo hatua?
Aha, ile hatua kabisa siyapata ile bahati.
Swali moja tumalize. Ukitembea hapa mjini Goma unakuta wasichana na wamama wanatembea ndani ya barabara, lakini wako na usafi kutokea kukichwa kufika ku kiato. Hii inamaanisha nini?
Bo, inamaanisha tu kushitafuta, unayo kushitengeneza na waka kutafuta, sasa unatafuta na njo vile utashitengeneza.
Na kama mtu hana pesa lakini ukifika mubarabara hauwezi kujua, ndiyo siri ya hapo.
Bo, inakuwa ça dépend mutu sasa.
Maanake unaona wewe nywele ni sawa, nguo ni sawa, kiato, kila kitu.
Bo, sunayo uteneko siwa pesa mais kubyengine tu unakuwa nashikazakaza hata kama hauna, mais unashikazakaza tu.
Okay. Manake hapa swali ingine ya mwisho, wamama na wadada ndio wanatumika sana kushinda mabwana. Kwa nini?
Bo, sunayo hii hali yenye tukwamo kwa leo, ukiona wamama wiko atumika sana, wadada, ni kusema wanaume kwa leo hawana makazi. Ndio maana wamusika wamama wanaanza tumika sana.
Swali la mwisho namalizia kwa mtu tunazungumza ni kutokana na usalama. Kuko wenye wanasikia au wanaongea lugha ya Kiswahili wako fasi mbalimbali duniani, unaweza kuambia kwamba leo Goma usalama muko namna gani?
Usalama haiko. Kwa shu kila kitu inashindikana.
Unasema usalama wa chakula
Usalama wa chakula, wa kila kitu.
na masasi.
Masasi kwa tunapima lala kwa ili akose tuko bien.
Sawa.
Mais kubie au moins mais kuyengine vinashindikana vraiment, vingine vyote hapana.
Omwe.
Vraiment hapana.
Asante sana. Sasa niliongea na mama mmoja akaniambia ujumbe kwa liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini na viongozi wa serikali wajikaze, pesa zipatikane, mali nasema mali ya mabanke na nini. Wewe ujumbe wako kwa viongozi na liwali wa jimbo ni ujumbe gani?
Bo, mi yenye nitenesema pale batufungulie bo mabange, aéroport ile ilikuwa vitu vya maana kwetu na vilikuwa natusaidia sana. Wenye walishafungia aéroport na mabange, vitu vishakuwa sasa vyenyewe vinakuwa bloqué. Zio.
Okay.
Bile waketusaidia wakefungula vile watakuwa na washatusaidia sana.
Vitu vitaendelea bien.
Zio.
Lakini sécurité tunaona munjia iko ni sawa?
Bo, iko. Hey.
Sawa dada. Asanti, tunashukuru wewe kuitika kuzungumza na Africana TV. Tunashukuru sana, tunakushukuru sana tena.
Asante sana.
Ongeza namna gani Africana TV?
Aha, sasa pale halala.
Alala. Alala. Unakosa cha kusema.
Nimekosa pale.
Lakini wewe uko Mkristo.
Ndio. Niko Mkristo tena sana.
Asante sana. Aha, asanti watazamaji wa Africana TV, nadhani mtafurahi sana wakati mtakuwa mnaona hiki kipindi kupitia njia ya mtandao wetu africanapost.com.
Ambo zamani, unasema zamani
Nasema zamani mbele ya hii polisi tuko tunaona leo, mtu alikuyaga na gari yake na moto yake akaparika namna anapenda, watu wakaongea mubarabara. Leo kuko nini?
leo, ambo leo ni ordre tu. Tuna vraiment tuna normalement ni ordre.
Tukafata ordre selon hivi naendaka. Basi gouvernement zamani kwa désordre désordre hivi hivi na hivi, mais leo kabisa washatia kumustari.
Maisha watia kumstari.
Kumustari kabisa ni mwendre herere unakamatiwa.
Na unaona kama na bamotari muko na magilets, magilets hazikuwaki.
Magilets ambo gilet zamani zilikuwa kama zilikuwa baba yangake kubivala, mais leo tunaanza vala gilet comme il faut et comme devoir.
Na hii organisation ya kuorganiser bamotari imefanya na gouverneur inawasaidia nini?
Ambo anatusaidia ku sécurité, kuyua kama ni motard au iko motard, ile yote. Maana vile ile bana organiser ile organisation naonyesha kama combien de fois uko motard au uko motard. Donc vile
Manake mnajulikana ndani ya mairie ya commune, wanawajua.
ndio tunajulikana, ni vile vitambulisho tuko navyo wenyewe vitatuma tunajulikana.
Mnatumika namna gani na polisi hapa?
Polisi tunatumika nabo mzuri sana, tuko na tunatumika nabo bien kabisa.
Ile mambo ya zamani ya rapport haiko.
Ile zamani ya kadogo banakukamata moto kuharibikia katikati ya barabara, banakukamata banakutosha makuta, abiko hatuko na biona.
Manake gouverneur amebafanyizia bien.
Ewa anafanya mzuri sana kabisa. Anafanya mzuri sana kabisa, ni bya bien, ni bya bien.
Kutokana na mtu iko mbali anatufuata hapa mjini Goma, kutokana na usalama unaweza kusemaje iko namna gani?
Normalement anapasha sema, anapasha normalement kama anauliza sana uliza.
Usalama watu wanatuona, tunaweza kuambia kama usalama iko namna gani siku hizi mjini Goma,
Ewa ne tunapasha ambia usalama iko bien sana, tuko bien, tunaishi mzuri, tuko bien sana kabisa, sécurité tuko bien, organisation iko bien, kila kitu iko mzuri.
na mnatumika kama motari kuanzia asubuhi mpaka saa 6 za usiku.
Tunatumika mpaka mwisho limite, heure limite ni 0 heure. Ni kutumika asubuhi mpaka 0 heure.
Na quartier zote mnafika ni usalama.
Fasi tunafika ni sawa, ni sawa tu.
Asante sana. Ndugu watazamaji wa Africana TV pamoja na TV10, tunaendelea kuzungumza na watembezaji wa pikipiki hapa mjini Goma. Tangia M23 kuuteka huyu mji wa Goma, sasa mambo mengi imebadilika. Hawa ni wamotari, jina ni nani motari?
Amani Claude,
Wewe unatumikia wapi?
fasi yote Mugoma.
Aha. Tuseme kutokana na mabadiliko tangia M23 imeuteka hii mji, mbele mlikuwaje, mlikuwa mnatumika namna gani na leo tofauti ni tofauti gani?
Kwa kweli mbele tulikuwa saa vile tulikuwa naona matracasseries za kupita kiasi. Juu kwanza kuhusu motard, si tulikuwa hatujiamini yake tena. Ikifika 18h maako unajikuta saa vile unakuwa mwe sécurité, na kama huko hata saa vile Birere na huko Wandosho, maako kama vitawezekana wekesha moto. Lakini sasa kwa leo ndawezi pata kachupa kangu, mimi naenda ikala fasi, mimi nakata 21h ndarudia. Maana kusema mambo ya sécurité juu ya motard kwanza, kuhusu mie binafsi ni mzuri sana.
Aha. Na hii kuongea maongezi ya liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini Mheshimiwa Bahati Musanga Erasto alipata siku moja akasema nikutane na wamotari kwa stade. Hii mkutano, hii maongezi mmeonaje, imebadilisha nini na inawasaidia nini kutokana na kazi ya motari ya kila siku?
Sauf que mie sikukuwa kwa ile maongezi wala nilisikia ku maongezi ya wengine antuka kubyenye aliongea mzuri sana kuhusu ba motard, lakini wakati yenye sie tuko tunatumika leo hii, sie tunasikia tuko bien kabisa, sécurité inaenea, hakuna tabu.
Lakini ulisikia. Muko bien sana. Hakuna mambo ya rapport.
Rapport hapana. Rapport basi tutaipatia nani tena na tushagombolewa.
Aha. Niko nauliza hawa wa polisi tunaona hapa barabarani mna namna gani? Wakoje?
Bo polisi bo siaona basi bananifunga, siaona bananikamata, bananifime, bananipiga, ndasema ko kibaya nini?
Ni sawa.
Ni salama.
Sawa. Asante sana, tunaendelea sasa kuzungumza na wamotari hapa mjini Goma. Jambo motari.
Jambo sana.
Na jina ni nani?
Jina ni Felix Semivumbi.
Aha, sisi ni watangazaji wa habari, tumetembea sasa kuongea na wamotari kutokana na kazi yenu ya kila siku. Nasema sasa leo kazi yenu iko namna gani?
Kazi yetu iko bien hizi masiku.
Iko bien.
Ndio.
Manake ni kusema tracasserie zimepunguzika.
Tracasserie hakuna. Tukatumika mzuri, tunarudia sasa tunapenda.
Wewe ni Mkongomani.
Ndio.
Niko nasema tofauti au mabadiliko ilikuwa tangia M23 imeuteka huyu mji wa Goma, mabadiliko naonaje?
Mabadiliko iko bien, circulation iko bien mu ville de Goma. Tuko bien, tukatembea sasa tunaisikia na saa kurudia mtu anarudia kwake.
Manake munalala salama, moto yenu iko inatembea kwa usalama.
Ndio.
Na mnashukuru liwali.
Ndio, tunawashukuru sio atuchungia sécurité mzuri.
Asante sana motari.
Asante sana.
Sasa tumalizie kutokana na mambo ya essence. Essence hapa iko namna gani?
Essence njo inapanda hizo masiku.
Imepanda eh?
Inapanda ishafika 5500.
Na mbele ilikuwa
Mbele ilikuwa mu 4000.
Hiyo ni litre, ni litre demi ile chupa.
1 litre et demi. 1 litre wanatia mu 3000.
Maana yake ni kusema litre moja ni ngapi?
1 litre moja. Litre moja isha kwa 3500.
Na mbele ilikuwa Maana yake ni 500 mbale ime
Mbele ilikuwa mu 3000. 500 ndio ziko naongezeka tu.
Okay. Lakini mnatumika tu.
Tunatumika tu, watu tufanye nini?
Na nyie ukitia mteja unaongeza franga?
Mteja aongeze sasa makuta.
Ndiyo shida. Wakati mnawaambia bwana, mnaongea nao wanasemaje?
Wanakatala, wanasema makuta hakuna. Wanasema makuta hakuna.
Na transport ya kawaida hapa mjini Goma, ukitosha mtu hapa kumfikisha pale ya mwanzo ni ngapi?
Mwanzo ni 1000 francs.
1000 francs.
Ndio.
Hakuna espace ya 500 francs.
Hakuna 500, hakuna juu sasa inapanda.
Mnaanzia ku 1000 francs.
Ndio.
Asante sana motari.
Asante.
Ibisubizo dusoza kuri bamwe mujya mumbaza muti ese mu mujyi wa Goma nakora iyihe business? Nsuhuza abantu batandukanye bari hirya no hino bavuga bati business wayikora gute mu mujyi wa Goma? Ewana, icyo bigusaba gusa nawe ni ugutembera ukaza muri aka kajagari k'aba bantu uri kubona bose uko bangana, nawe ukaza ugahengereza. Harimo abamama benshi bakora utuntu dutandukanye, harimo abasore, harimo abakobwa. Biba bisaba ngo uhige nyine, ushakishe mu buzima bwa buri munsi kandi uzukore. Hano nta muntu ujya yirya ngo arakora iki n'iki. Hano abantu barambara neza bakambuka, ntubuze ngo agiye he, ugira ngo agiye gukora muri minisiteri cyangwa muri banki, kandi mu by'ukuri arambuka yagera hano agashakisha, agakora, agatahana makayabu cyangwa se mu bugari bw'abana. Nuko bimeze. Hano rero hari imyenda y'abagore, hari inkweto, hari ibindi bitandukanye. Urashakisha ukaba wareba. Ushobora kugenda nk'uko uyu mama mubona yikoreye ibase, avuye mu iduka ashatsemo amasahani, arakuramo aye make ahita yitahira. Ushobora kuza ukarangura imyenda itandukanye cyangwa ibirato, ukagenda ugakuraho make make, cyangwa se ukaba wazunguza nyine bisanzwe. Hano rero ubuzima mu mujyi wa Goma birasaba ngo ukore, nicyo cyo nashaka kubabwira. Reka munyemerere rero ubu buzima bwa buri munsi tuhagera tubereke umunsi ku munsi amayisha cyangwa se ubuzima kuri business. Ku bashaka gukora business, ndabaha nimero yanjye ya telefone kugira ngo niba ushaka kugera ni Goma nzagufashe uze utembere. Hari benshi bashaka gukora experience, urugendo shuri. Nimero yanjye ya telefone reka ariyo dusorezaho. Ushobora kuba wanyandikira cyangwa ukampamagara kuri 078 30 9 555, 078 30 9 555, cyangwa se mu Gifaransa +250 78 30 99 99 9. Nk'uko nakomeje kubibereka rero muri uyu mujyi nyine mu bijyanye na transport, ikiyongereyemo yenda wavuga udakunda kubona yenda nko mu Rwanda ni utu tumodoka dutoya tw'amapine atatu. Utu ngutu natwo dutwara abagenzi. Murabibona ko harimo abamama, harimo n'abandi bantu turatwara, nitwo dukora taxi natwo. Ahangaha usanga ari twinshi. Ikindi gihari ni uko mu muhanda nk'uko nabibabwiraga akajagari karacitse, ariko utu tumodoka biragaragara ko hano turimo ni twinshi, ni twinshi cyane, dutwara abagenzi. Ntiwamenya ngo nangahe kukagendamo, birumvikana, ariko natwo nagira ngo ntubereke. Ikindi kintu gihari nababwiraga, murebe ukuntu umuhanda umeze, nta parikingi, nta muntu upfa guhagarika imodoka ari yuko abonye. Asante sana watazamaji wa Africana TV. Pia hapa ndiyo tunakamilisha kipindi chetu cha leo. Tulikuwa tunatembea hapa mjini Goma kuhusu vitu vitatu: mambo ya biashara, mambo ya usalama na mambo ingine tu ya vitu ya kutembea. Sasa ukaona kitu naweza kufanya kwa maisha ya kila siku. Nashukuru sana nyi wote mlikuwa mnatufuata kupitia Africana TV pamoja na TV10. Hizi ni habari za hapa na pale. Mimi jina langu ilikuwa Jean Baptiste Nibishaka. Kameramani tulikuwa naye ni Ivan, production tulikuwa na Kripa, nawatakia siku njema. Asante sana, usikose kufuata habari za hapa na pale kupitia.